بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Shaaban mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita sehemu ya tatu katika mada ya fadhlul ilmi bi asma'illahi ta'ala wa sifatihi, Fadhla ya ilmu ya kujua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake. Na Sheikh hapa jazahullahu khairan akataja yale mambo ambayo yadhihirisha na kuweka wazi umuhimu sana wa Muislamu kuyajua majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukasoma jana mambo manne, na leo biidhnillah ta'ala tutaanza na la tano katika yale ambayo yadhihirisha umuhimu wa Muislamu kuipata ilmu kama hii ya kujua majina ya Allah na sifa zake. Qala hafidhahu Allah: khamisan anna ahada arkan al-iman as-sitta bal afdaluha wa ajalluha wa asluha al-iman billah. Sema mojawapo wa nguzo sita za iman, bali nguzo iliyo bora zaidi na tukufu zaidi ni nguzo hii ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. وليس الإيمان مجرد قول العبد آمنت بالله من غير معرفته بربه. Na wala sio iman kuwa mja atamke peke yake na kusema nimemwamini Allah basi, bila ya kumjua Mola wake mlezi. Bal haqiqatul iman an ya'rifa rabbahu alladhi yu'minu bihi. Uhakika wa iman ni kuwa amjue yule Mola wake mlezi anayemwamini. Wayabdhula juhdahu fi ma'rifati asma'ihi wa sifatihi hatta yablugha darajata al-yaqin, na ajibidiishe sana kwa juhudi kubwa sana, afanye bidii katika kujua majina ya Allah na sifa za Allah mpaka haya maarifa yamfikishe katika daraja ya kuwa na yaqeen. وبحسب معرفته بربه يكون إيمانه. Kwa kadri ya vile anavyomjua mja Mola wake mlezi ndivyo inavyokuwa imani yake. Bimaana imani yake inakuwa kubwa zaidi akimjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. فكلما ازداد معرفة بأسمائه وصفاته ازداد معرفة بربه وازداد إيمانه. Kila anapozidi kuwa na maarifa na ilmu ya kujua majina ya Allah na sifa zake, kila yale maarifa yakizidi Ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake na sifa zake, ndivyo anavyozidi kumtambua yule Mola wake aliyemuumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na imani yake yazidi. Wa kullama naqasa naqasa, na kila maarifa yake yakipungua ya kujua majina ya Allah na sifa zake, na imani yake pia ina upungufu. Faman arafa Allah arafa ma siwahu, yule anayemtambua Allah subhanahu wa ta'ala atawatambua na viumbe na wengineo. Waman jahila bihi fahuwa lima siwahu ajhal, na ambaye hamjui Allah subhanahu wa ta'ala basi kwa mengine kutoyajua zaidi. Qala ta'ala wala takunu kalladhina nasullaha, msiwe katika wale ambao wamemsahau Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. Faansahum anfusahum, Allah akawasahaulisha wao mpaka nafsi zao, wasijitambue hata nafsi zao. Ulaika humul fasiqun. Faman nasiya Allah ansahu dhatahu wa nafsahu wa masalihahu wa asbab falahi fi ma'ashi wa ma'adi, yule anayemsahau Mola wake, bimaana asimtaje Allah subhanahu wa ta'ala, asijifunze ni nani Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atamsahaulisha yeye dhati yake na nafsi yake na mambo ambayo ni maslah kwake yeye na sababu ya kufaulu kwake hapa duniani katika maisha yake na kesho akhira. Allah atamsahaulisha. Kwa hiyo kwa kadri ya vile unavyomtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kumsoma Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo kadri ya imani yako kumwamini Allah inavyokuwa na nguvu zaidi, na kinyume chake kama tulivyotaja. Qala sadisan أن العلم به تعالى أصل الأشياء كلها. Ilmu ya kumtambua Allah ndiyo msingi wa mambo yote. حتى إن العارف به حقيقة المعرفة يستدل بما عرف من صفاته وأفعاله على ما يفعله وعلى ما يشرعه من الأحكام، لأنه سبحانه لا يفعل إلا ما هو مقتضى أسمائه وصفاته. Yafikia hadi yule anayemtambua Allah subhanahu wa ta'ala uhakika wa kumjua aweza kutoa istidlal na dalili katika yale maarifa anayomjua Allah kwa sifa zake na vitendo vyake juu ya vile anavyovifanya Allah subhanahu wa ta'ala na kuviweka katika sheria yake katika ahkamu. Kwa mfano, mtu akazungumza jambo kinyume na sheria vile inavyoamrisha, kwa yule mwenye kutambua sifa za Allah na majina yake, pale pale akiliangalia lile jambo ambalo lazungumzwa liko kinyume, atakwambia hii hailingani na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo fulani halilingani na utukufu wa Allah subhanahu. Unaona kitu gani ambacho chamfanyia yeye afahamu hili? Ni kule kumtambua kwake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, manasara kudai kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto. Kwa yule anayemtambua Allah subhanahu wa ta'ala ajua wazi hili jambo la makosa. Kwa sababu gani? Halilingani na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anayepata mtoto ana sifa hii na hii na hii, na Allah hana sifa hizo. Kwa hivyo angalia vipi amejua hukumu ya hili jambo na uovu wa hili jambo kwa kumtambua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale wanaomnasibishia waliyadhu billah mtoto ni kuwa hawamjui nani Allah subhanahu wa ta'ala, hawajamtambua ni nani, ana sifa gani Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yule anayejua majina ya Allah na sifa zake, huyu huweza kutoa istidlal kwa yale anayoyajua katika majina ya Allah na sifa zake juu ya kile anachokiweka Allah subhanahu wa ta'ala katika sheria yake.
Li'annahu subhanahu la yaf'alu illa ma huwa muqtada asma'ihi wa sifatihi, kwa sababu Allah hafanyi jambo isipokuwa lalingana na majina yake na sifa zake. Fa af'aluhu da'iratun baina al-'adli wal-fadli wal-hikma, vitendo vyake vyote Allah subhanahu wa ta'ala vyazunguka katika uadilifu, fadhila na hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika la yusharri'u min al-ahkam illa ala hasabi ma iqtadahu hamduhu wa hikmatuhu wa fadluhu wa 'adluhu. Sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala haweki katika sheria yake hukumu yoyote isipokuwa inayolingana na hikma yake na fadhila zake kwa waja wake na uadilifu wake. Fa akhbaruhu kulluha haqqun wa sidqun. Kwa mfano, habari zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala zote ni haki na ni kweli. Kwa nini? Sababu Allah subhanahu wa ta'ala asifika na sifa nini? Ya sidq. Waman asdaqu min Allah qila waman asdaqu min Allah haditha. Kwa habari zote zinazotoka kwake ni za haki na kweli. Wa awamiruhu wa nawahihi kulluha adlun wa hikma, na maamrisho yake na makatazo yake yote ni uadilifu na hikma. Walihadha fa inna al-'abda idha tadabbara kitab Allah وما تعرف به سبحانه إلى عباده على ألسنة رسله من أسمائه وصفاته وأفعاله وما نزه نفسه عنه مما لا ينبغي له ولا يليق به سبحانه. Sababu hiyo asema mja akizingatia kitabu cha Allah kwa namna Allah alivyojijulisha yeye kwa waja wake kupitia ndimi za mitume wake katika majina yake na sifa zake na vitendo vyake, na yale ambayo Allah amejitakasa nafsi yake tukufu kutokamana nayo, yale ambayo hayalingani na yeye subhanahu wa ta'ala, mwenye kuyazingatia hayo, watadabbara ayyamahu wa af'alahu fi awliyaihi wa a'daihi allati qassaha ala ibadihi وأشهدهم إياها ليستدلوا بها على أنه إلههم الحق المبين الذي لا تنبغي العبادة إلا له، ويستدلوا بها على أنه على كل شيء قدير وأنه بكل شيء عليم. Na mwenye kuzingatia masiku ya Allah, bimaana akazingatia namna Allah alivyowafanya waja wake wale wa nyuma huko katika watu wema, namna Allah alivyoamiliana wao kwa rehema zake, na wale watu waovu maadui zake namna alivyowafanya. Kwa hiyo atakayezingatia haya na yale Allah aliyowasimulia waja wake ili wachukulie ni ushahidi wa dalili ya kuwa yeye ndiye Mungu wao wa haki na kuwa haistahiki ibada kupelekewa yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na watoe istidlali kwa hayo kuwa Allah ni mweza wa kila kitu na mjuzi wa kila kitu, wa annahu shadidul iqab wa annahu ghafurur rahim, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala adhabu yake ni kali mno, ukizingatia namna alivyomfanya kumfanya Firaun na alivyowafanya Ad na Thamud. Hapa tayari wapata dalili ya kuwa Allah adhabu yake ni kali. Na hapo hapo ukiangalia waja wema Allah alivyowafanya na namna alivyowahifadhi, na wale ambao walitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala alivyoamiliana nao kwa rehema zake, kama kaumu Yunus walipoamini Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe. Hapa wajua kuwa Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Wa annahu al-azizul hakim, na kuwa yeye ndiye mwenye nguvu mwenye hikma. Wa annahu al-fa'alu lima yurid, hufanya anachokitaka. Wa annahu alladhi wasi'a kulla shay'in rahmatan wa ilma, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala rehema zake zimeenea kila kitu na ujuzi wake. Wa anna af'alahu kullaha da'iratun bayna al-hikmati war-rahmati wal-'adli wal-maslahati la yakhruju shay'un minha an dhalika, na kuwa vitendo vyake vyote Allah subhanahu wa ta'ala vazunguka katika hikma na rehma na uadilifu na maslaha, hakuna chochote kinachotoka nje ya hayo. Fa idha tadabbara al-'abdu dhalika awrathahu wala raib Ziyadatan fil yaqini wa quwwatan fil iman wa tamaman fit tawakkuli wa husna al-iqbali ala Allah. Akizingatia yote haya mja, basi yatarithisha bila shaka kuzidi yaqini yake na imani yake kuwa na nguvu na ukamilifu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekea kwa uzuri kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo asli ya kila kitu ni mtu kuwa na ilmu ya kujua majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi'an, أن معرفة الله ومعرفة أسمائه وصفاته تجارة رابحة. Mja kumtambua Allah na kuyatambua majina yake na sifa zake, hii ni biashara ambayo amefaulu katika biashara hii na kupata faida mwenye kuifanya. Wa min arbahiha, katika faida zinazopatikana ndani ya ibada hii ya kujifunza majina ya Allah na sifa zake, sukunu nafsi wa tumaninatul qalbi wa inshirahu sadri, kupata utulivu katika nafsi yako na katika moyo wako ukapata tumanina na ukunjufu wa kifua, wa sukna alfirdaus yawm alqiyama, na kukaa katika jannatul firdaus siku ya kiyama. والنظر إلى وجه الله الكريم والفوز برضاه والنجاة من سخطه وعذابه. كذلك kupata neema ya kuona uso wa Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu na kujishindia radhi zake na kuokoka kutoka na ghadhabu za Allah na adhabu yake. Sote tufahamu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Na hii ni ahadi Mtume salama tu kwa kule kujifunza majina haya na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu miongoni mwa sababu kubwa ya kwenda peponi. Ndio haya maneno yatajao. والقلب إذا اطمأن بأن الله وحده ربه وإلهه ومعبوده ومليكه وأن مرجعه إليه حسن إقباله عليه وجد واجتهد في نيل محابه والرغباء إليه والعمل بما يرضيه. أسمى na huu moyo ukitulizana kuwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo Mola wake mlezi, ndiyo Mungu wake anastahili yeye kumwabudu peke yake, anayemmiliki, na kuwa marejeo yake ni kwake yeye, basi ataelekea kwa uzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujitahidi katika kuyapata yale anayoyapenda, wana raghba na Allah subhanahu wa ta'ala, na kufanya amal ambazo zitamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni mushahad. Tizama wale wanaoifahamu tauhid kisawasawa, namna wanavyoishi katika maisha ya utulivu sana. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam alipatwa na mitihani mingi sana, mingi, na hili amelizungumza ya mwenyewe Mtume, ashaddu nas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Lakini pamoja na mitihani iliyompata Mtume sallam, hakukuwepo wala haitakuwepo yule aliyekuwa na utulivu wa moyo kama yeye. Mambo yake yani yametulia kabisa pamoja na mitihani iliyompata. Subhanallah, hakuna aliyekuwa na utulivu kama yeye. Kafiliwa na watoto wake wote isipokuwa mmoja peke yake, kafa baada yake. Mtihani huu ni mzito. Mtume sallam akaupokea kwa kuridhia. Haipiti siku tatu isipokuwa atalala na njaa alayhi salatu wassalam. Na alikuwa na utulivu kabisa wa moyo, mpaka akiuliza nyumbani kwake kuna chakula? Hakuna. Basi leo mimi nafunga. Hebu kuna mmoja wetu siku moja tu alifanya hivyo, ile ukweli tuzungumze, Wewe wafunga kwa utakufunga, siku eti hakuna chakuliwa ndani ya nyumba, hakuna chakuliwa ndani ya nyumba. Ni kuona mko sema leo mimi nataka kufunga, si kuna kitu huko leo bwana, hakuna kitu. Ah, basi mimi nimefunga. Subutu uone utaambiwa nini. Sema tu hivyo, leo mimi nimefunga. Yaani watu leo wamekosa subra, ule ukweli. Sasa wewe angalia maisha yake Mtume sallam na vile vita alivyopigana, masahaba wake waliuawa, mitihani ilimpata mingi, lakini hakuna aliyekuwa na utulivu wa moyo mfano wa Mtume wetu sallam, sababu alikuwa na maarifa ambayo hayana upungufu wa aina yoyote ya kumjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo inavyokuwa, kila mja akimtambua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala azidi kupata utulivu, hata ukaja mtihani gani wa kumtikisa, Allah atampa njia ya kumtuliza ule moyo wake, ule mtihani utapita tu. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, muhimu kumjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. ثامنا أن العلم بأسماء الله وصفاته هو الواقي من الزلل والمقيل من العثرات والفاتح لباب الأمل والمعين على الصبر والمبعد عن الخمول والكسل والمرغب في الطاعات والقرب والمرهب من المعاصي والذنوب والسلوان في المصائب والآلام والحرز الحامي من الشيطان والجالب للمحبة والتواد والدافع للسخاء والبذل والإحسان إلى غير ذلك من الثمار والآثار. الشيخ hapa asema أن العلم بأسماء الله وصفاته، علم ya kujua majina ya Allah na sifa zake, huwa alwaqi min az-zalal, ndiyo inayokuhifadhi biidhnillahi ta'ala kutokamana na kuteleza. Kwa sababu ukishamtambua Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake, itakupelekea wewe kujiweka mbali sana na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika walmuqilu min al'atharat, ikiwa mtu pia ameteleza, basi utambuzi wake wa majina ya Allah na sifa zake ni sababu yeye kusamehewa. Kivipi? Akishatambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni Ghafur, ni Rahim, atarudi kwake na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika walfatihu libabil amal, na ndiyo funguo ya mlango wa matarajio mazuri, kwa sababu atakuwa na husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala. Akimtambua nani Allah, atakuwa na dhanna nzuri na Allah. Yule asiyemtambua Allah subhanahu wa ta'ala aishi maisha yake yeye ana suu dhann. Na ndio maana mtaona nyinyi hata katika maisha yake mtu aweza kuwa yuishi hamtambui nani Allah subhanahu wa ta'ala, apata tabu tu yeye. Mazungumzo yake yenyewe yaonyesha kuwa na tabu. Akiona mtu amefunguliwa katika dunia, bwana yule ana bahati sana yule, sisi mmajaaliwa, tunjaaliwa hivi. Wewe wajuaje unjaaliwa hivi? Wewe wajuaje? Umeangalia ghaibu? Lakini ni ile dhana mbaya aliyokuwa nayo, yani hafikirii mazuri, daima afikiria. Kuna watu waishi tu hata ukamwelekeza katika kheri, oh, mara itokee hivi, umeona, mara itokee vile. Yani yeye afikiria kule mbele mabaya tu, hafikirie kwa Allah subhanahu wa ta'ala atamfungulia katika lile jambo, amfanyie sahali, akawa na dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kumjua Allah ni kupata funguo za milango ya matarajio mazuri kesho mbele ya Allah. Ukamwona mja yuenda kwa makini kabisa katika mambo yake, sababu ana matarajio mazuri kwa Allah na ana dhanna nzuri kwa Allah, amtambua. Walmuinu ala sabr, kadhalika yamsaidia mja kuwa na subra. Bimaana hata jambo likimpata linalokwenda kinyume na vile nafsi yake inavyotaka, Yajua kuwa hili Allah hakulifanya isipokuwa kwa nini? Kwa hikma kubwa na kwa uadilifu mkubwa. Kwa hili lamsaidia yeye kuwa na subra. Na ndio maana Mtume sallama akawa yuwafundisha hii itikadi kwa masahaba wake, wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhtiak wama akhtaaka lam yakun liyusibak. Kile ambacho kimekupata wewe hakikuwa ni chenye kukukosa, na kilichokukosa hakikuwa ni chenye kukupata. Na ukishajua hivyo, na anayepanga yote hayo nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, arhamur rahimin, ambaye ana rehma juu yako kuliko wewe juu ya nafsi yako. Yule aliye na rehma juu yako kuliko wewe unavyojionea huruma nafsi yako. Sasa hili la kusaidia wewe kufanya nini? Kuwa na subra katika yale yanayokupata katika mambo mazito. Kadhalika walmub'idu 'anil khumuli walkasal, ya kuweka mbali na uvivu uvivu, ukawa mambo yafanya kivivu. Na ndio maana Mtume sallama akamwambia Musa, ihris ala ma yanfa'u wasta'in billah, kuwa na pupa na kile kilicho na manfaa na wewe, na utake msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Changamka bwana ukiwa watafuta fadhila za Allah. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Sikukaa kaa tu bwana, akaa mtu mvivu la katika ibada, mvivu la katika maslaha yake ya kidunia pia ni mvivu. Na mara nyingi kama tulivyotaja huko nyuma, kwa sababu inayopelekea watu kuwa katika hali kama hii ni kutomtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio tukataja kuwa wengi katika vijana wetu, hadana Allah wa iyahum, waweza kuwapata kuwa mtu hana kazi ya kufanya, akaa maskani tu. Kama kuna kitu kimewamaliza watu wa Mombasa maskani, yani hizi maskani hizi, yani kama kwa mfano jana hivi Jumamosi jana, ungetembea tu katika hizi maskani maskani ungeona vituko. Kitembea tu njiani uangalia. Leo si Jumapili, leo tembea utizame, utakuta watu wamekaa katika vikao, watu wazima bwana, sallallahu yahdiana wiyao, wamekaa wapoteza umri wao kwa mambo hayana faida na wao kabisa. Piga magati tu, wafurisha huku, unaona mtu amekaa pale, huyu ana watoto, ana familia na nini. Kisha ukimuuliza kwa nini wafanye hivi, atakwambia yeye hana nini, hana kazi. Hana kazi bwana. Wapoteza umri wako kula marungi bwana. Salala. Yani wewe fikiria mtu kama huyu akifikiwa mauti na mauti atajuta kiasi gani ule wakati wake aliopoteza. Na hakupoteza katika kitu kilicho na manufaa na yeye. Ya ret angelikuwa mpoteza umri wake kwa jambo la kidunia, labda lina maslaha, alikuwa yuwafanya kazi ama fanya nini. Apoteza umri wake, amekaa yeye na wenzake hivi wadanganyana tu, wapiga marungi tu wao. Wengi hao ni wengi Mombasa hapa, ndugu zetu tena wengi wamewekewa viti kila mahali. Ukienda kwenye magarden nayo utaona wamewekewa viti, wakae umma wa kulala, kazi yao marungi tu, wapoteza umri. Jamani, amkeni bwana, amkeni nyinyi, kuna faida gani mwapata hapo? Wallahi aibu. Hivi hamjui kuwa mtakwenda kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tutaulizwa an umrihi fima afnah, umri wako utaulizwa ule umalizia katika jambo gani? Wakati kila baada ya asri wewe kitu kipiga magati bwana mpaka usiku, una watoto, una mke nyumbani, una majukumu kule, kisha sina kazi. Hizo za kula nyasi waptoa wapi? Hizo nyasi hizo hata ng'ombe hawazili, wewe unzitoa wapi pesa za kununua? Ikiwa waweza kununua yale, si ukanunua mchicha basi peleke nyumbani mkale, ama kabeji ambao ni rahisi zaidi. Almuhim, mengi katika yale yanayowapelekea watu katika mambo haya, ukiangalia siri yake iko hapa. Walmuraghibu fi taati walqurab, kujua majina ya Allah na sifa zake ya kupa raghba wewe katika taa Na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Walmurhibu min almaasi wadhunub, na ya kukhofisha kutokamana na maasi na madhambi. Waweza kumwona mtu afanye maasi akiulizwa inna Allah ghafurur rahim, waelewa maana inna Allah ghafurur rahim. Sasa ghafurur rahim kwa yule mwenye kutubia kwake na kurudi kwake, wewe wakimbia bwana, kisha useme inna Allah ghafurur rahim. Wayaquluna sayughfaru lana, ndio nyinyi, alafu wasema tutasamehewa tu sisi. Na alikwambia hivyo? Wewe hujasoma nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi wal adhabu al-alim. Adhabu ya Allah ni kali, lakini ni kutomtambua nani Allah, ndio sababu ya mambo kama haya. Wasulwan fi al-masaib wal alam, kadhalika ni kumpa mtu pumbao katika misiba inayompata na mambo yenye kumuumiza. Walhirzu alhami min ash-shaytan, ikiwa wataka hirz, kile kitakachokuhifadhi wewe kutokamana na shaitan, basi ni kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kavalishwa hirizi ya kigozi na watu, manake uvirishwa hirizi ya kigozi, na sijui kama wako wengi tu mpaka sasa wavaa tu vituko kama hivi. Kuna wengine wavaa nzito bwana, kama kule Sudan kule zauzwa na wale vile kanzu zao mashallah ni zile kubwa zile, waweza kumpata mtu amvaa kama hirizi 10 hivi kwa pamoja, akifanya hivyo tafikiri ndege ataka kuruka, wasikia paka paka paka, kumbe hirizi kwenye makwapa kazijaza umu. Shindo hii nini? Ameambiwa hii ya kuhifadhi na hii ya kuhifadhi na hii ya kuhifadhi na hii. Biashara tu, wallahi biashara tu watu wafanye. Nenda kakifungua hicho kigozi uangalie kunaandikwa nini hapo ndani. Na jambo lote la maana. Nyota nyota, sijui namba namba gani, herufi fulani hivi. Jahal kitu kibaya sana. Ujinga kitu kibaya sana. Waljaribu lilmahabbati wattawad, yaleta mahaba na kupendana pia baina ya waja wa Allah. Sababu kwa mfano ukisoma kwa inna yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, Allah awarehemu katika waja wake walio na huruma, na wao wajipamba na nini? Na sifa ya huruma, kwa sababu wataka rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wadafi'u lis-sakhai, yamsukuma mtu katika ukarimu, walbadhlu walihsan, na kujitolea na kufanyia watu wema, ila ghairi dhalika min athimari wal athar, na mengineo katika matunda mazuri na athari njema ya mtu kujua majina sifa za Allah. فهذه جملة من الأسباب العظيمة الدالة على فضل العلم بأسمائه وصفاته وشدة حاجة العباد إليه. Hizi ni baadhi au ni jumla ya asbab adhimu zinazoonyesha Fadhila kubwa ya mtu kuwa na ilmu ya kujua majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na haja kubwa walionayo waja ilmu kama hii. Bal laysa hunaka hajatun a'zamu min hajati al-ibadi ila ma'rifati rabbihim wa khaliqihim wa malikihim wa mudabbir shu'unihim. Bali hakuna jambo ambalo watu walihitajia zaidi, hakuna haja waja wanaohitajia zaidi kama kumjua Mola wao mlezi aliyewaumba, anayewamiliki na kuwapangia mambo yao, wa muqaddiri arzaqihim, anayewakadiria riziki zao, alladhi la ghina lahum anhu tarfat ain, yule ambaye wao hawatosheleki na yeye hata kwa upepesi wa macho. Na ndio maana katika adhkar sabah wal masa tumuomba Allah na kusema ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith islih li sha'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfat ain. Sababu lau kama Allah atakuacha wewe kwa upepesi wa macho tu ushangamia. Kwa kuna umuhimu wa kumjua huyu anayekuneemesha kwa namna hii. Wala salaha lahum wala zakaa illa bima'rifati wa ibadati wal iman bi wahdahu subhanahu. Na hawezi kutengenea mja wala kutakasika isipokuwa kumjua Allah na kumwabudu na kumwamini yeye peke yake. ولهذا فإن حظ العبد من الصلاح واستحقاقه من المدح والثناء إنما يكون بحسب معرفته بربه سبحانه وعلمه بما يرضيه ويقرب إليه من سديد الأقوال وصالح الأعمال. Sababu hiyo hadhi ya mja, sehemu ya mja katika kutengenea na kustahiki kusifiwa na kuzungumzwa vizuri hupatikana kwa kadri ya yeye kumjua Mola wake, wa amalihi bima yurdhihi, na kutendea kazi yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuqarribu ilayna, kumkaribisha na yeye, min sadidi alaqwal, katika maneno ya sawa, wa salih al'amal, na amal ambazo ni njema. Na hapa ndiyo tumalizia sehemu ya tatu katika sehemu ambayo amezungumza Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala juu ya fadhila ya mtu kuwa na ujuzi wa majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.